Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'di, fa wallahi nashkuru Allah alladhi jama'ana fi hadhihi saha walillahi alhamdu wal minna, wa nahnu ma zilna fi kitabina كتاب التوحيد لشيخنا العلامة محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رحمة واسعة. وبابنا المعروف، أي بابنا؟ باب من الشرك، أليس كذلك؟ باب من الشرك أن يستغيث بغير الله أو يدعو غيره. وبأمس أخذنا قوله تعالى: ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. ثم قال: وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرون. قلنا: ومن أضل، أي لا أحد أشد ضلالة ممن الذي يدعو غير الله، لا يستجيب، لا يقدر على إجابة بإعطائه ما طلب منه. ثم قلنا إلى يوم القيامة، متى الغاية؟ إلى يوم إيه؟ نهاية. أيوة. وهم أي الآلهة عن دعائهم، عن دعاء هؤلاء السائلين غافلون، أي لا يشعرون، لا يحسون شيء بدعاء من دعاهم. ثم قال: وإذا حشر الناس أي جمعوا ليوم القيامة كانوا أي الآلهة التي يدعونها من دون الله كافرين جاحدين لعبادة من عبدهم. فاليوم إن شاء الله نواصل بالآية التي تقول: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. قال: أمن أي من هو؟ يعني ما المراد أمن؟
من هو؟
أيوة، لذلك هنا استعمل ماذا؟ إدغام. كان الأصل ماذا؟ أم من، لذلك أدغم ميم في الميم. أيوة، أم من. ما المراد بها؟ أي من هو، من هو الذي يجيب المضطر، أي يستجيب من؟ يستجيب من؟ المضطر الذي أصيب بالضرورة، أصيب بالضر، إذا دعاه، إذا دعا من؟ ربه سبحانه وتعالى، أو إذا دعا نعم. ويكشف السوء بمعنى ويرفع الضر. فهمت يا شيخ؟ يعني بلاء، ما أصابك من البلاء والحسد والعين والسحر، من الذي يرفعها؟ من الذي يدفع عنك؟ الله سبحانه وتعالى. ثم قال: ويجعلكم خلفاء الأرض. قلنا يعني الله سبحانه وتعالى يجعلكم ماذا؟ خلفاء في الأرض، يعني خلفاء الأرض مضاف والمضاف إليه بمعنى في. لذلك الله يجعلكم خلفاء أي ورثة في أي شيء؟ في الأرض، بأن تكونوا ماذا مثلا؟ الأمراء والوزراء والرؤساء وما إلى ذلك في دينكم، أليس كذلك؟ هكذا الأئمة، أليس كذلك؟ بأن جعلكم الله الأئمة والأمراء وما إلى ذلك. ثم Jaa biinkari bistifhami al-inkari faqala a ilahum ma'a Allah, istifhamu inkari, a ilahum ma'a Allah, yani hunaka aliha ukhra albatila alfasida ma'a man? Ma'a Allah subhanahu wa ta'ala, Allah jalla jalaluhu. Thumma qala qalilan ma tadhakkarun. Ma ma'nahu? Ay tadhkuruna tadhakkuran qalilan, tadhkuruna tadhakkuran qalilan fi 'azamati Allahi wa ni'amihi alaykum falidhalika ashraktum bih, falidhalika ashraktum bih ghayrahu fi ibadatihi. Allahu akbar. Sasa tuangazie maana yake kwa Kiswahili ambacho tumekizoea, kwa sababu sisi ni wabongo, kwa tunataka tufahamu, je, hii aya ufasaha wake unakusudia nini? Nini makusudio katika hii aya kwa ufasaha ambao Allah ameturuzuku kwa kadri ya vile alivyofanyaje, alivyotujalia. Almuhim, tunaanza aya ipo katika Surati Namli aya ya 62. Asema amma yujib, tukasema hii amma mimu imetumbukizwa katika nini? Man, imefanywa idgham. Kumbe asili yake ilikuwa hivi am man, na ukisema neno am manake au, si tupo hapo mfano usema na yajiu Rashid am na Muhammad, yani am manake ni katika nini hizo? Aiywa, tuzifahamu katika dawati za nini? Aiywa. Almuhim, kumbe hapa aliposema amma ni manake ilikuwa ni am thumma man, manake au ni nani, au nani yule ambaye kwa hiyo mani hapa inakuwa mani ya nini? Mani inakuwa mani ya nini hiyo? Mausula au mani istifahamia? Mani itakuwa ni mausula au istifahamia, au itakuwa mani ya nini ile sharutia? Maana inafanya kazi nyingi. Si tupo hapo? Almuhimu anatuambia je, ni nani au ni nani ambaye yujibu almutarra, yuamjibu nani? Yuamuitikia, yuaitikia dua ya mwenye kupatwa na matatizo, mwenye kupatwa na shida. Mfano leo hii wewe mpatwa na shida. Kisha akasema idha daahu, pindi anapomuomba nani sasa? Pindi anapomuomba, anapoomba kwa kitu ukamuomba, nani yule ambaye anayekutatulia na kukujibu na kukuitikia ile shida ambayo umefanyaje imekukumba pindi unapomuomba? Nani ambaye yujibu, anakuitikia hiyo dua yako, anaitikia ni nani? Idha daahu, pindi mtu anafanyaje anapoomba, ni nani huyo? Mbona sifahamu hiyo? Hakuna mwingine. Sifahamu manake inaonyesha wazi kwamba hakuna nani mwingine isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Au ni nani? Am man. Lakini kwa pamoja tunasomaje? Amman, kwa maana ni nani ambaye iwamjibu mwenye kupatwa na tatizo, mwenye kupatwa na shida, yule ambaye kadharulika, mutar, nani ambaye mwenye kumjibu wakati gani? Idha yule alwakti, idha nini? Kuna zile dharufu zamani na makani. Hiyo inakuwa ya nini? Ya muda au ya nini? Ya wakati, ya wakati au ya sehemu. Aiywa. Kwa hiyo kumbe idha daahu, pindi anapoomba mtu kuomba, nani ambaye yuamwitikia dua yake? Wayakshifu sua, na akamuondoshea sua. Nini maana sua? Naam, aiywa, dhur. Maana lile shida ambalo lilikuwa limempata, ile dhiki, Allah akamuondoshea. Mfano umepata ukoma au mbaranga, unaumwa, baada ya kumuomba Allah, ya Allah, na kuomba unifanyaje, unaondoshea haya matatizo. Nani mwenye kuyaondoa? Nani ambaye yarfa? Basi tupo hapo anayekuponya ni nani kutokana na hilo janga ambalo limekupata? Wayajalukum khulafa, lakini tu Allah haishii hapo. Kisha Allah anawajalia na kufanya nyinyi kwa nini? Khulafa, waratha.
Warithi. Allah kisha akatufanya sisi kuwa ni warithi al-ardhi wa nini? Katika ardhi. Ndio akasema kumbe hapa hii khulafa al-ardhi ni mudhafu wal mudhafu ilayhi kwa maana ya fi. Kumbe ni sana kusema hivi wayajalukum khulafaa fil ardhi, maana Allah ndo ambaye anawafanya nyinyi kuwa nini? Anawafanya nyinyi kuwa ni warithi wa hii ardhi. Mshukuru, mnapata maamiri, mnapata nani? Mnapata maruasa, lakini pia maaima, maimamu, mahufadh, ma ila dhalika katika ardhi.
Wayajalukum khulafa.
Na Allah ndo ambaye anakufanya nyinyi kuwa nini? Warithi.
Ni Allah ni hawa ni hiyo miungu, kwa sababu ni wao inaunganisha sentensi ya mwanzo.
Nini? Unasema?
Ni Allah au ni hiyo miungu ambayo inayozungumziwa?
Na ambaye anakufanya nyinyi kuwa nini? Anayekufanya nini? Kuwa ni makhalifa, maana kuwa ni warithi katika ardhi. Ni nani huyo? Si tupo hapo eh? Ambaye ni kwanza kabisa anawaondosheni matatizo yenu ambayo yamekusibu, lakini pili anawajalieni kuwa ni waratha katika ardhi. Nani huyo? Sasa anauliza hapa, anamaliza hapa anasema ailahum ma Allah, je, kuna mola mwingine? Kuna kajiungu kingine pembeni huko pamoja na nani? Na Allah wa haki. Hivi kuna mwingine kwa mwenye kuyafanya yote? Kwanza mwenye kuitika dua, lakini pili kukuondoshea matatizo ambayo yamekupata, lakini tatu kukujalia wewe kuwa ni khalifa, kuwa imam, kuwa nani amir, kuwa nani rais wama ila dhalik. Nani huyo? Ilahu ma Allah. Kisha akasema qalilan ma tadhakkarun, yani kidogo mno, ni kwa uchache mno. Mnafanyaje? Mwayakumbuka hayo, maana ni kwa uchache mno. Yani kukumbuka kwenu kumekuwa ni kudogo mno. Natakiwa mkithirishe shukurani na mwende mbio kwenye kulishukuru hilo na kuliona hilo na ukubwa wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wallahi mambo hayo tajwa hapa ni mambo yote mazito tupu na hayapatikaniwi kwa mwingine isipokuwa naye kuyafanya hayo Allah jalla thanauhu jalla sha'nuhu jalla jalaluhu.
Kidogo mno.
Yani ni kwa uchache mno kufanya kwa nini?
Shukurani.
Kukumbuka kwamba kumbe kuna Allah jamani. Allah ndo ambaye tukimwomba dua anatujibu. Yaani watu wapo mbali maana yake nani? Na kufanya shukurani na kwenda mbio katika ibadati na kwenda mbio na kufanya taa, kwenda mbio kusaidia masakin, kwenda mbio kusaidia wajane, mayatima, ma ila dhalika, kwa kujua kwamba kuna ukubwa wa Allah. Yeye ndo peke yake Allah mwenye kuyafanya mambo yote. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Na Allah yajua kila kitu ni nani? Wakil. Ndio msimamizi au kuna mwingine? Hapana. Amman ay man huwa, paona hapo ni nani huyo? Maana unaujiwa ni nani huyo ambaye anaweza kumfanyaje, kumjibu mwenye kufanyaje kupata matatizo, idha da'ahu, anapomuomba, nani huyo? Lakini pia sio hivyo tu, na anamuondoshea mtu nini ile dhiki yake na tatizo lake ambalo limempata, nani huyo? Lakini pia sio hivyo tu, ajalukum, anawajalieni kwa nini kuwa makhalifa katika ardhi, nani huyo? A ilahu ma Allah, hivi nyinyi kuna kijiungu kingine huko, kuna kimola kingine huko mnaifanya kwamba kuwa ndo nani, ndo wa kuabudiwa, kumpelekea ibadati kinyume na nani? Na Allah tabaraka wa taala? Hapana. Qalila ma tadhakkarun, yani nyinyi kukumbuka kwenu ni kuchache mno, amwaidhiki, yani kuwaidhika kwenu ni kuchache mno. Almutaru almaqrubu, ambaye kafikwa na janga, kafikwa na nini jamani? Na janga. Alladhi masahu dhurru, yule ambaye janga limemfanyaje? Limempata, maana yake dhara limempata. Khulafaul ardhi ay alidhafa bimaana fi, idhafa yetu hapa na maana nini? Hiyo mudhafu almudhafu ilayhi, khulafau mudhafu alardhi mudhafu ilayhi, kwa maana ya fi ay yakhlufu kullu qarnin, yani Allah ndo ambaye anaweka mbadala. Allah ndo anaweka nini? Mbadala wa kila karine, alqarn alladhi qablahu, yani karne ile ambayo kabla yake na ya nyuma pia inayokuja fil ardhi. Maana nyinyi mnavyoondoka, mkiondoka nyinyi hapo wanaofuatia tena wanakuja wengine, si ndio?
Wakifa wanakuja karne nyingine hivyo hivyo. Nani anaweka kule kwa maamiri, viongozi, aima, nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Ailahu ma Allah, anasema siwahu, hivi nyinyi kuna mola mwingine asiyekuwa nani huko? Ailahu ma Allah bi maana ailahu siwa Allah, duna Allah, kuna mola mwingine jamani huko asiyekuwa huyo Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa haki. Yafalu hadhihi al-ashya, mwenye kuyafanya haya mambo yote ambayo tumeyataja hapo, bikum, kuwafanya nani nyinyi. Wa yun'imu alaykum hadhihi an-ni'am, lakini pia anawaneemesha hizi nini neema ambazo tumezitaja, ambaye anawaneemesha hizi neema ambazo tumezitaja. Kisha akasema qalilan ma tadhakkarun, ay tadhkuruna tadhakkuran qalila, ndio, lakini ukumbuka yenu ni mdogo mno, mchache. Fi azmatillah, katika kukumbuka na kuwaidhika juu ya ukubwa wa nani? Wa Allah, wa ni'amihi, na nini, na neema zake mbalimbali alaikum. Ndo akasema wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, na mkisema muhesabu, mpige mahesabu ya neema ambazo Allah amewaneemesha amewapeni, la tuhsuha, la tudhabit, huwezi kudhibiti, huwezi kudhibiti idadi hata siku moja. Kisha akasema falidhalika ashraktum bih, hivyo basi mkamfanyaje Allah? Mkamjalia nini? Mshirika, mkamshirikisha ghairahu, na asiyekuwa nani yeye, fi ibadatihi, katika nini? Ibada zake, mkamjalia shariki. Almaana alijmali lilaya, hii aya yetu inatupa habari gani? Hii aya yetu inatupa habari gani? Anasema yahtaju ta'ala ala almushrikin, Allah anawahoji nani jamani hapo? Allah anawahoji nani? Washirikina, fi ittikhadhihim shufaa, kwa kule kujifanyia wao waombezi, min dunihi, wanawaomba wasiokuwa nani? Kujifanyia wao waombezi wa kuwaomba kinyume na Allah, bima qad alimuhu, kwa kile ambacho qad alimuhu, wanachokifanyaje? Wanachokifahamu na kiko wazi, wa aqarru bihi, tena wakakikiri kabisa. Yani hawa washirikina sio ukiwaambia mathalan man khalaqakum, man washirikina hao mfano wafanye challenge, sio kwamba hawajui aliwaomba ni nani, wanasemaje? Sayakuluna Allah. Umpaona hapo eh? Ndio maana akasema hapa bima alimuhu, kwa kile ambacho wanachokifanyaje, manake wanakikubali, wanakijua kwanza kwamba muumbaji ni Allah. Hata ukiwauliza wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Nani hao? Mushrikun. Ndio akasema hapo wa aqarru bihi, lakini pia wakaikiri. Yani hawa washirikina wamekiri min ijabati llahi lahum, kwamba kumbe Allah ndio mwenye kuwafanyeje, kuwaitikia wao maombi yao. Indama yad'una fi hali shidda, wakati wanapofanyaje, wanapoomba wakati wa shida. Wakashfihi asui, na kule Allah kuwaondoshea nini, dhiki na hayo matatizo ambayo na hizo shida ambazo zimewapata, annazil, zilizoafika, shida ambazo ni annazil zilizoafika, zilizowashukia juu yao, bihim, kuwapata wao. Waja'alakum khulafaa fil ardi, Allah akawafanya kuwa nini? Makhalifa, yani Allah akawamilikisha ardhi. Allahu akbar. Baada amwatihim, baada nini? Yale ambao wamekufa. Mfano leo hii sisi hapa tupo hai, tukifa wanakuja nani? Kuja mtoto wako au mjukuu wako, si ndio? Kwa hiyo ushakufa, ushakuwa amwati, lakini wao pia kwa nini? Bado wakaendelea kuwa ni nani? Makhalifa katika ardhi. Allah akawajalia kuwa ni makhalifa baada ya kuwa nini? Kupitwa na nani jamani? Amwatihim, wale ambao wamekufa katika baba zao, abaihim wa ajdadihim, baba zao na babu zao ambao wametangulia, kisha wao pia wakafika, Allah akawajalia kwa nini? Makhalifa, waratha, kawarithisha. Fa idha kanat alihatuhum la taf'alu shay'a, ikiwa miungu yao ambao wanaoiabudia hiyo haifanyi chochote, ikiwa hiyo miungu yao hiyo wanaoiabudia haifanyi chochote, min hadhihi al-umuri, katika haya mambo ambayo tumeyataja, fa kaifa ya'budunaha ma Allah, kwa nini wanaiabudu pamoja na nani? Jamani hapo wewe kaandika nini hapo? Yubiduna haya.
Hapo sio hapo, maana yake yaabuduna au kuna pia imeandikwa hivyo hivyo? Amna chapata moja uliopatia hapo kwako imeandikaje? Sasa kwa nini wanamwabudu pamoja na nani? Yaani wanawaabudu hao ali hao pamoja na nani? Wanachanganya ibada kwa nini? Walakinnahum la yatadhakkarun, lakini wao hawafanyaje? Hawawaidhiki, hawafikiri wala hawakumbuki ni'ama Allahi alaihim, neema za nani? Za Allah juu yao. Illa tadhakuran qalila, isipokuwa ni kwa uchache sana kukumbuka kwao. La yurithu khashyata, kukumbuka ambapo akutumbukizi katika nyoyo zao ni hofu. Khashyata Allah, kumhofu nani jamani? Kumwogopa Allah. Walidhalika waqa'u fi shirki, hivyo basi wakaingia katika nini? Wakadumbukia katika shirki. Iyadhan billah. Allah tuepushe na nini? Atuepushe na shirki na watu wa shirki. Tuangalie munasaba wa aya na mlango wetu. Mlango unasema babu minashirki an yastaghitha au ghaira Allah au yad'u ghairahu. Sasa je, huu mlango wetu na hii aya leo, ama yujibu mutarra idha da'ahu mpaka mwisho, kuna mnasaba gani? Asema anna fiha, ndani ya hii aya, butulanu alistighatha bighairi llah. Sheikh Omar pamoja, Omar hapo. Sheikh Omar pamoja. Ndani ya aya kuna nini? Kubatilishwa nini? Kutaka uokozi kwa asiyekuwa nani? Kwa kuna kubatilisha na kuvunjilia mbali, vunja kabisa kabisa. Kwa maana kwamba ni batili, haifai mtu kutaka uokozi kwa asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahu, kwa sababu mambo yalivyo, la yujibu almutarra, iko ambacho unakitaka wewe uokozi. Mfano kama mashia wanavyofanya, ya Hussein aghithna, ewe Hussein tufanyeje? Tuokoe. Hussein tuokoe. Sasa huyo Hussein kweli jamani anaweza kutoa na matatizo kweli? Na yeye akishakuwa amwati. Ghairu ahya, hayuko hai, na yeye pia na mambo yake. Ndio tunasema kumbe la yujibu almutara, huyo anayemuomba huyo Hussein hawezi kufanyaje, kukuitikia nini? Hayo matatizo yako, shida zako hawezi kuzijibu. Kisha akasema wayakshifu su'a an-nazila, na pia vile hawezi kukuondoshea nini tatizo ambalo limekufanyaje, limekufika. Su'a an-nazila ambapo ni tatizo ambalo limekufanyaje, limekufika. Mfano ukoma, mbaranga, hawezi kukuondoshea wewe Hussein wala Abdul Qadir Jailani kama wanavyofanya sufia, masufi, watu wa tarika. Watu wa tarika wakiamini kwamba Abdul Qadir ana mabaraka sio ana nini, kwa waweza kumuomba uokozi, bwana tunakuomba ya Abdul Qadir Jailani au ya Sheikh Yahya, hakadha. Wana mashairi yao yale, Sheikh Lai, Sheikh Abdul Qadir, la ibadi sio mpaka mwisho, kuna mambo yao mengi kabisa. Sasa katika haya mashairi ndani yake imejaa nini? Shirkiyat. Sababu umempa sifa kiumbe, sifa ambayo nini? Yaani umeongeza chumvi. Haifai, umefika daraja ya shirki sasa. Ayadhan billah. Kisha akasema wayuhyi wa yumitu siwahu, wala hakuna anayetoa uhai wala anayefisha kinyume na nani? Pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo ambaye yuhyi wa yumiti. Faida ambazo tumeziambua katika hii aya pale Allah aliposema ama yujibu almutarra idha da'ahu, tumeambua kitu gani? Nini tumeambua katika hii darasa ya leo? Asema kwanza kabisa, alfaida alula butlanu alistighathati bighairi llahi fi ma la yaqdiru alayhi illa Allahu. Narudia tena, faida ya kwanza ambayo tumedadavua hapa katika hii aya, kwanza kabisa butlanu alistighathati bighairi llahi fi ma la yaqdiru alayhi illa Allahu. Hapa kuna jambo la msingi sana. Kumbe tunakubatilisha kutaka uokozi kwa nani? Kwa kitu gani? Hapo ndo mahalu shahid. Tena wataka uokozi kwa kile kitu ambacho hakina uwezo, la yaqdir alayhi, hakina nini? Uwezo juu ya iko ambacho unafanyaje? Unaomba. Mfano unamuomba Hussein, si ndio? Kama unaofanya jamaa Shia, ya Hussein aghithna, tunataka uokozi, tuokoe. Sasa Hussein anaweza kukuokoa kweli? Na kisha kuwa maiti. Bora ungekuwa katika bahari Wewe unataka kuzama, umeemelewa, wataka nini sasa? Msaada kwa mtu wa nje, umemuona bwana Sheija, njoo unitoe bwana. Huyu hawezi. Fa huwa yaqdir, ambaye anaweza akaingia katika mto na akakufanyaje? Akakuchomoa, akakusaidia. Sasa unamuomba Hussein ambaye maskini naye pia na mambo yake. Kwa hiyo inakuwa ni nini tumesema hapo? Haifai, tumebatilisha hilo. Haya, namba 2 anasema annal mushrikina maqrunu bitauhidi rububiyya. Eti maqrun ta muqirruna, weka shekri hizo muqirruna kwa maana kafu ina kasra, ra ina nini? Ina shadda na nini? Na dhamma yake. Anna almushrikina muqirruna bitauhidi rububiyya walam yudkhiluhum, sio walam yadkhuluhum, walam yudkhiluhum dhalika fil islami. Kwa hakika washirikina wanakiri, wanakubali, hawana nani wa kipingamizi nini? Tauhidi rububia, kwa maana kwamba Allah ndio khaliki kweli. Ndio akasema wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Ukiwauliza hawa mushriku kwamba nani ambaye ameumba mbingu na nini, yapi majibu yao? Majibu yao ni yapi? Allah. Kumbe wanafanyeje? Lakini je, hilo limewafanya wao kupata nini? Kuwaingiza katika Uislamu? Asema walam yudkhilhum, hilo halikuwaingiza wao katika nini? Fil islami. Kwa sababu gani? Bado tuna tauhidu nini? Al-uluhiyya. Kwa maana yani al-ma'luhu ni nani jamani? Al-ma'luhu Allah subhanahu wa ta'ala, al-ma'budu wahdahu la sharika la. Kwa tauhida mpaka ipatikane tauhidi ya nini jamani? Al-uluhiyya. Je, ibada zako wampelekea nani? Ndiyo nakubali bwana, Mungu ndio muumba wa kila kitu, lakini mwisho wa siku anasema Yesu mtoto wa Mungu. Si tupo hapo eh? Anapelekea ibada yake nani sasa? Anafanya mambo yake mengi ampelekea Yesu. Akisema kwamba huyu ndo kaletwa kwa ajili ya kutukomboa sisi wote. Huyu kaja Yesu kwa ajili ya ukombozi wetu sisi. Maana sisi wote hapa tunakombolewa kwa damu yake, yani kumwagika damu yake yeye. Mtihani kweli kweli. Ya billah. Kwa tumeona hapa kumbe kukiri kwao, hata kama watasema kwamba kweli bwana tunakubali, lakini bado pia tunakubali pia vile huyu ndo mtoto wa Mungu, Almasihu ibnullah, au ndo thalithu thalatha kama wanavyosema wengine. Haya, twende namba 3 katika yale ambayo tumeyavuna katika hii aya yetu ya leo, amma yujibu almutarra idha da'ahu. Namba 3 anasema al-istidlalu ala tauhidi al-ilhiyati bi tauhidi rububiyya. Si tupo hapo eh? Maana ametolea nini hapo? Istidlal. Ametoa ushahidi kupitia tauhidi gani? Al-ilhiyya, tauhidi ilhiyya imepatiwa ushahidi kupitia nini? Tauhidi ar-rububiyya, ambayo ni ya nini hiyo? Kwa maana kwamba Allah ndiye mwenye kuyafanya yote. Kwanza kumuondoshea nini mtu? Dhur. Lakini pili kuwajalieni kuwa ni makhalifa, waratha, warithi katika hii ardhi. Tukasema wayaj'alukum khulafaa al-ardhi. Tukasema mudhafu al-mudhafu ilayhi bimaana fi, ay wayaj'alukum khulafaa fil ardhi, ay waratha. Allah wamilikisheni, si ndio eh? Maana anapokufa baba yako au babu yako, yeye pia anafanyaje? Anaendeleza, si ndio? Ndio inavyokwenda hivi. Kwa hiyo walikuwa mushrikuna, pia walikuwa na ajdadi zao, walikuwa pia na abaa zao. Baada hao kuondoka baba zao na babu zao, wao sasa wamekuwa ni nani? Khulafa. Alaysa kadhalik? Allah amewamilikisha nini? Amewamilikisha ardhi. Kwa kupitia hii tauhidu rububia tunapata wazi ni istidlali tosha kwamba ndani yake kumbe wa kuabudiwa ni nani jamani? Tauhidu ilihia, kuabudiwa ni nani? Kwa kupitia tauhidi rububia tumefahamu ya kwamba kumbe anayetakiwa kupitia kupelekewa ibada zote ni Allah peke yake, kwa sababu yeye ndo ambaye yakshifu dhurra na ndio ambaye yujibu almutarra. Jamani, maana tunamalizia ya mwisho, al-ihtijaju ala al-mushrikina Bima aqarru bihi ala ma jahaduhu. Alihtijaju ala almushrikina, kuwajaji na kuwapa challenge washirikina, bima aqarru bih, kwa vile ambavyo wamefanyaje wao wenyewe wamevikubali na kuvikiri, ala ma jahaduhu, kwa juu ya vile ambavyo wanavyofanyaje wanavyovipinga. Kama wewe unakubali kweli Allah ndio nani muumbaji, sasa kwa nini umwabudu huyo Allah mmoja? Kama kweli unakubali yeye ndio mwenye kashfu nini dhur, sasa kwa nini ukubali kwamba ndo anatakiwa apelekewe dua? Si tupo hapo eh? Aiyo, kwa sababu kukiri kwao kule kukiri tayari ushapata wewe hoja. Yaani ukishakiri bwana kweli Allah ndio muumbaji tayari wewe tayari ushaingia katika mtego. Allah ndio anafanyaje? Maana yake bila shaka yeye ndio mwenye kuyafanya hayo yote. Si tupo hapo eh? Hautaki kufanya nini inaitwa kupinga kama wanavyofanya baadhi. Kwa hiyo bila shaka tumekubali kwamba Allah ndo nani wa kuabudiwa na kupelekewa ibada zote. Kwa sababu gani? Huwa alladhi yujibu almutarra wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum madha khulafa al-ardhi. Kisha akasema ilahum ma'a Allahi qalilan ma tadhakkarun. Kwa ni kidogo sana mnafanya nini? Shukrani au kuwaidhika. Kuwaidhika kwenu ni kudogo mno. Kasema chini ay tadhkuruna tadhkuran qalila min azamati llah au fi azamati llah wa ni'amihi alaykum falidhalika ashraktum bih ghayrahu fi ibadatihi. Kwa kule kufanya udogo katika kukumbuka neema mbalimbali za Allah na yale ambayo anayotufanyia kwa kule kutuitikia dua zetu wakati wa matatizo, hilo linaonyesha wazi kwamba nyinyi mmefanyaje? Qalilan ma tadhakkarun. Naam. Tunaendelea na nini? Na lugha, si ndio?